Ninachosema kwanza, namshukuru Mungu kuwepo hadi leo hii, kwa sababu sio ujanja wangu wala sio ukubwa wangu, ila Allah ndo anafanyisha mpaka nifike leo hapa. Lakini mimi ninachosema kwa Meja Semunyu, Waislamu wanasema wana kiswaso haku, hiki kisasi kipo sasa, kimeshakuwa hiki. Mimi namshukuru Mungu. Sasa kwanza, kitu cha kwanza namwambia Mandonga, Mandonga, ulinipiga kwa bahati mbaya sana, lakini sasa mimi nakuahidi ili chaka la chui mbwa hatotia mguu, na huu ni msiba wa Kichina haukuhusu. Nitakupiga kipigo kibaya sana, kwa sababu umesababisha hadi mke wangu ameondoka baada ya kupigwa na wewe. Kwa hiyo cha kwanza nataka nikupige ili mke wangu arudi. Nataka nikupige ili mke wangu arudi. Kwa hiyo kitu cha kwanza naomba radhi sana washabiki wangu wa Dar es Salaam, washabiki wangu wa Chanika, washabiki wangu wa nyumbani Morogoro Mvuha. Nasema nisameni sana jamani kwa lilotokea mwanzo. Sasa naingia msituni kufanya shughuli zangu. Mandonga sio mtu kazi. Mandonga atakuwa mtu kiazi kwa siku hiyo ya tarehe 26 kule Muleba. Mimi nasema nitampiga kipigo kibaya vile vile cha paka alokula mboga ya familia. Mwanzo aliiba mboga ya familia akakimbia, lakini sasa Mandonga lazima apelekewe secha pale kwenye ulingo siku hiyo. Sina maneno mengi, lakini ninachosema kitatokea, kwa sababu ilikuwa bahati mbaya na ndio maana nimeomba samahani sana kwa washabiki wangu, lakini leo iliniuma sana kupoteza na aibovu hili. Umeona? Kwa hiyo cha kufanya Mandonga afanya mazoezi sana kuliko tena ya mwanzo, lakini sasa hivi kipigo kiko pale pale. Ng'ombe mbele, Masai nyuma. Hiyo kazi lazima utaijua. Jamani, mimi sina maneno mengi. Nasema kazi ataiona. Ananijua vizuri. Sina maneno mengi.